Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
What's up bwana, tumekutana na mmoja kati ya bro ambaye tumewahi kuzungumza naye mara nyingi hapo nyuma, lakini leo tumekutana naye kwa mara ngapi bro?
Aliyetabiri tokea mwanzoni kuhusiana na wimbo wa Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, right now amefunguka na kuongea juu ya yale ambayo aliweza kuyatabiri.
Ai mwanangu, si mara tatu ya nne fulani hivi yani. Muda mrefu sana. Unajua.
Wakati miongoni mwa vitu alivyovitabiri ni juu ya wimbo wa CHECHE ambao ZUCHU alimshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia tunatambua ya kwamba wimbo wa CHECHE umefutika, yani haupo tena kwenye mtandao wa YouTube na ni CHECHE official video umeweza kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube.
Tumekuja kwa mara nyingine hapa katika Rider Carpet India Upgrade. Ni moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi unapotaja watu ambao wanafanya kazi ama sehemu kampuni ambayo inafanya kazi sana sasa hivi za kuaminika, pumping, upgrade,
Sasa imetubidi tumtafute ambaye aliweza kutabiri haya yote na katabiri mengine mengi zaidi kuhusiana na huo wimbo.
au sio? Unaweza ukazungumzaje hii hatua ambayo mnaipiga sasa hivi?
Kiukweli kwanza nizungumze kama mtu ambaye mfuatiliaji wa Rider Carpet and Upgrade, nizungumze kama mtu ambaye nipo naye karibu sana.
Leo hii anafunguka mara baada ya wimbo wa CHECHE kuweza kutoweka na kufutwa kabisa kwenye mtandao wa YouTube.
Kiukweli anapiga hatua.
What's up? Bwana, tumekutana na mmoja kati ya bro ambaye tumewahi kuzungumza naye mara nyingi hapo nyuma, lakini leo tumekutana naye kwa mara ngapi bro?
Ai mwanangu, si mara tatu ya nne fulani hivi yani. Muda mrefu sana bro. Tuna miezi kama 7 hivi unajua eh?
Hatari sana. Ulienda mjini mzee.
Nenda mjini ndugu yangu, tupo mwanangu, tunapambana nini, si unaelewa? Mambo fulani hivi kawaida tu.
Bwana, tumekuja kwa mara nyingine kwa hapa katika Rider Carpet India Upgrade. Ni moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi unapotaja watu ambao wanafanya kazi ama same kampuni ambayo inafanya kazi sana sasa hivi za kuaminika kuhusu pumping, ku upgrade ni hapa. Au sio? Unaweza ukazungumzaje hii hatua ambayo mnaipiga sasa hivi?
Kiukweli kwanza nizungumze kama mtu ambaye mfuatiliaji wa Rider Carpet and Upgrade, afu nizungumze kama mtu ambaye nipo naye karibu sana. Kiukweli anapiga hatua. Unajua kutoka kwenye mtu kufungua kampuni nyingine ya kitu hicho hicho afu mkoa mmoja ni kitu kikubwa sana bro. Ukiangalia kama ZUCHU amepokea leo gari yake mwenyewe ameshangaa. Sijawahi kuona hapa, haba nikuulize wewe mwanangu mwenyewe, ushawahi kuona wapi gari na rangi 6? Umeona? Ndio mara ya kwanza nahisi Bongo kuona gari na rangi 6. ZUCHU amefurahi kuona yule. Kwa Rider anajitahidi sana, anafanya kazi nzuri.
Bwana, tukija hapo kwa Rider tutakuja kuzungumza baadaye kwa sababu kuna vitu vingi sana hapo tutaka tuzungumzie hapo. Moja kati ya mtu ambaye ulitabiri, yani ulifanya utabiri Wakili na Chidi kwenda Konde Gang.
Yeah.
Nakumbuka ni wewe, sababu tulifanya interview miezi 5 iliyopita bro. Ulitabiri hichi kitu kwamba hawa watoto wanaenda Konde Gang. Bro, ile kama nani yako imetimia hivi.
Ujue unaweza kusema kama tulipanga bro, lakini kumbuka interview tulikuwa tumekutana tu tukaamua kushare kitu kwa sababu akina Kili na watu fulani kama family, unaelewa? Sikuwahi kuongea nao sana, lakini ni watu ambao nishakwambiaga toka nyuma, wajue kabisa kama ni kitu cha ukweli. Ni watu ambao muda mrefu sana tu hatupo nao karibu toka walivyokuwa kwa King Music. Umeona wale niliwaambia kabisa kama wataenda Konde, kwa sababu Konde ni brand ambayo ipo vizuri, inatakiwa ifocus hiyo kwa kupromote sana kufika kama WCB. Alichokifanya ni target ya biashara. Na mimi niliona kabisa target yake ni kuwachukua watu ambao wapo katika peak lakini wametoka kwenye lebo fulani. Niliwa target Kili na Chidi kwa sababu Konde anataka kushindana na watu na hawezi kushindana bila kuwa na wigo mkubwa. Na kweli wameenda bro, miezi 5. Naamini tulifanya kitu ambacho kilikuwa bado nani anatarajia. Hata yeye nadhani alikuwa bado haipo kwenye akili yake. Na amefanya hivyo, amewachukua bro.
Na ulivyoongea vile nakumbuka comment nyingi sana, watu wengi ambao walikuja kukutukana hivi vile hivi, lakini leo imetokea vile ambavyo ulikuwa umeongea wewe bro.
Ni kweli. Wale attract sana. Kuna wengine wakwambia unaongelea hivyo kwani Konde ndio lebo gani, lakini niliangalia kwa target kubwa bro ya muziki. Uliniuliza maswali ambayo yana maswali magumu alafu yana upeo wa mbali, kama unakumbuka ndugu yangu. Kama pale ukiangalia mtu akuza kwa nini Kili na Chidi aende Konde Boy. Nilifikiria kama Konde ni mtu ambaye yupo sasa hivi anashambuliwa sana alafu anataka kufika mbali. Target yake ni kufanya mziki wa bongo na competition. Ndio maana hata tulichokiongea ni leo kimefanyika bro. Umeona ameenda pale amesajiliwa, naona kuna Country Boy nini. Hivyo afanye vitu vikubwa tu. Sasa hivi aangalie sasa kuachia mawe makubwa. Afanye mziki sasa. Sababu wasanii walikuwa nao kweli wasanii. Afanye mziki.
Hizi story ambazo zinazungumzwa kwamba sasa hivi moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri na wengine wanasema pasipo kuficha kama Harmonize ni king wa muziki wa Bongo Flava.
Hapana, hapana bwana. Si ukweli yani. Wakimfananisha hivyo wanakosea bro.
Hivyo kusema eti ndio King wa Bongo Flava, ukiangalia chimbuko lake limetoka kwa King kabisa mwenyewe. Simba ni mtu mbaya, Diamond Platnumz kafanya mziki umekuwa hapa bro. Yaani tukiongelea mziki mtu kufika sehemu kubwa, amefanya vitu vingi. Ni nominated za show kubwa, kufanya show sehemu kubwa, tuzo kubwa, na Harmonize mwenyewe ametokea sehemu ambayo ina mafanikio. Yeye ni anafuata zile nyayo za nyuma. Kwa mfano leo nikikwambia Diamond ndo msanii anayefanya vichupa vikali Afrika, msanii ambaye anatokea vizuri kwenye video Afrika, huwezi nipinga bro. Diamond, angalia video kama hii ya Cheche ya Zuchu na yeye amefanya unyama fulani hivi, utamzungumzaje na Harmonize bwana? Yule king bwana. Simba ni Simba.
Kwa hiyo Simba ni
Simba ni Simba.
huu ujio wa Zuchu kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava ni kama ujio ambao umewastua watu wengi sana Afrika, East Africa wanamzungumzia sana kwa sasa hivi, na baadhi ya watu wanasema kwamba yeye sasa hivi ndio malkia wa mziki wa Bongo Flava.
Ni kweli, ni kweli. Yaani Zuchu kiukweli kabisa ukiangalia wasanii wote waliotoka sasa hivi, kila mtu katoa wasanii wake, na wasanii wapi wametoka wengi bro. Lakini Zuchu amefanya kitu ambacho tunakitazama kama kwa nini, yani mapokezi yamekuwa makubwa. Ukiachana na mapokezi, ameachia ngoma kali nyingi sana. EP yake na nyimbo karibia 7, 6, na nyimbo zote zimependwa bro. Nyimbo zote. Kuna wasanii wameachia EP lakini nyimbo zao zina hangaika hangaika bro kiukweli. Lakini Zuchu amefanya vizuri. Ukiangalia kama jana nimeona ule msanii yule wa Zimbabwe aitwa King nani sio 89 sio, ameulizwa msanii gani unatamani kufanya naye collab hapa, alimtaja Zuchu. Kwa sababu gani? Ameona ana tune, ni mtu fulani anaenda Afrika, ndio mtu ambaye yuko kwenye nominated sasa hivi. Msanii mchanga kaiko katika listi. Umeona bro, kwenye video kama Audiomack Zuchu anasikilizwa sana. Kwa hiyo tumpe nafasi, Zuchu ni bora sana, bora sana.
Kwa hiyo haya maneno ambayo anasema kwamba Zuchu anaenda kwa sababu ya kuwa kwenye management kubwa sana, anapata support kubwa sana kutoka kwa uongozi wake. Hii unaiongeleaje?
Kiukweli tuiweke sawa, ipo hiyo ni ipo sawa kabisa. Niongezee tu point ambazo uongozi wote bro, hata nyie media zenu leo zinakuwa sehemu ambazo bora, mna kamera kali nini, mnahoji vizuri, wale wana misingi ya mziki. WCB ni lebo ambayo ina msingi na mbinu vyote za mziki. Ndio maana unaona kama sasa hivi wanafanya vizuri sana, wanafanya poa, ndio maana wana ukubwa wa kumsupport msanii na akafika. Kitu kama hicho bro.
Kwenye tuzo za Afrima mwaka 2020 tumemuona akiwa ameingia, lakini hakuingia peke yake. Wanamuziki ambao mwanamuziki kwanza ambaye anatokea Afrika Mashariki, hey, akiwa yuko Rosalie, akiwa yuko Nandy, Maua Sama, Zuchu wameingia humo ndani. Bro, nafasi yako unaiweka kwa nani katika hivi vichwa vya kike ambavyo vyote vinaiwakilisha Tanzania nje ya mipaka?
Kiukweli nafasi yangu siwezi kusema nitaweka kwa nani kwanza, lakini tuongelee mtu kama Nandy. Nandy ni msanii ambaye amefanya vitu vikubwa na ni msanii mzuri. Tuongelee kama Maua Sama, msanii amefanya hit kubwa sana kiokote ile. Na sasa hivi wanaangalia sio umefanya hit, wanaangalia kwa kipindi hichi. Wenzetu unajua wanaangalia sana kipindi kama 2020 umekifanya nini. Zuchu 2020 kafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tukimpigia kula, kula ndo zinahitajika. Wakimpigia kula sana Zuchu nampa asilimia zote. Nampa asilimia zote sana bro.
Zuchu anawakalisha wote.
Atakalisha bro. Pale nani wa kumtoa damu? Hamna. Hamna.
Na ile ya Chipkizi Afrika.
Chipkizi Afrika tukiangalia kwenye kula, wabongo tunapiga sana kula, lakini tukija kwenye swala la mziki, kuna wasanii wakali sana mule. Kwa mtu anaitwa Fireboy mule ndani, umeona? Kuna mtu anaitwa Joel Boy, yani wale ni watu wabaya sana. Wamefanya mziki mkubwa, yani wamefanya mziki mzuri na mkubwa kwa Afrika. Zuchu ana nafasi yake, lakini kwa tukipiga kula Zuchu anaweza akachukua, lakini wakiangalia kwa wasanii wamefanya vizuri, hawa wasanii niliowataja bro wanaweza wakachukua. Kwa hiyo pale tumpe 50 kwa tumpe 30, 20 hizo tuwape wengine bro. Anaweza asichukue.
Bwana, mmoja baada ya video ya Cheche kutoka, maneno yalikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Situation ya Platnumz na Zuchu kwenye kipande cha pili cha video, watu waliona kama kuna situation fulani hivi ambayo Platnumz na Zuchu kwenye kucheza fulani, watu walikuwa kuja wakahamaki kidogo. Inakuwaje Diamond ameshika? Wewe hujaona Diamond kashika?
Bwana. Hiyo bwana, mimi nimeona kama wewe unavyoona, unaona watu wanadungushia zungushia viduara nini. Lakini bwana, Simba ni mwanaume kama sisi bro. Yule mtoto mashallah bwana yuko vizuri bwana. Hata mimi bwana nikimsogelea hivi, lazima pupela iende. Au unasemaje mzee?
Kwa hiyo Simba ilikuwa kama ana test mitambo hivi.
Mitambo lazima ikae sawa sawa. Maana watu wazuri bwana wale wako sexy wenyewe. Wenyewe wakina Liloma nakwambia sexy mama fulani hivi. Kwa Zuchu, mashallah jamani. Au mnasemaje wanangu?
Naona leo alipokuja kuchukua gari uko unampiga jicho.
Asema nimeshaini mwanangu, nikajua anza kadondokea zari fulani. Unajua sisi Wanyamwezi sema tu watu wamezonga zonga, tutakutana naye tu ipo siku bro.
Ah, wewe si maeneo yako yale.
Aye mwanangu, watu wanashikataje watu kama sisi? Zuchu mtoto mkali bro, nakuficha.
Bwana, ukaribu ambao upo sasa hivi wa Hamisa Mobeto na Tanasha unakuwa kama kitu ambacho kina watu wengi maswali maswali mengi. Au jamaa, huu urafiki umeanza toka lini? Hii kwako vipi bwana yeye?
Wale naona ni marketing wanafanya. Unajua mtu kama Tanasha sasa hivi anaangalia sana upepo wa huku Bongo. Na mtu kama Mobeto anaona kama akimtumia yule anaweza kaenda wote juu. Lakini kwa urafiki naona kwa sababu wote wale walikuwa wake wenza. Ndio maana urafiki umerudi fulani kwa kasi washike yani, ndio maana bro. Kwa wale urafiki wao ni urafiki wa wana faida nao unaona.
Unahisi ni ule urafiki ama ni urafiki ambao unataka kama kuna kitu ndani yake kama kumkomesha mtu fulani hivi?
Ule una kitu ndani yake. Hicho kitu hebu tuangalie, tuache watu waangalie, lakini kuna kitu ndani yake, niamini mimi ndugu yangu.
Au ni ukaribu ambao unazungumzwa sasa hivi kama Platnumz anataka kurudisha kambi fulani hivi kwa the boss lady?
Simba sheko napi anarudi alipotoka ndugu yangu? Haiwezekani hilo. Haiwezi kurudi kule lakini. Haiwezi kabisa.
Kwa hiyo ule unakuwa ni urafiki sasa wa kibiashara ama
Wale unafikiria kibiashara kama unavyoona Simba anavyomsupport.
unataka kumkomesha hapa Platnumz fulani?
Amna mkomeshi. Biashara tu. Unajua sasa hivi muziki upo kibiashara sana bro. Yaani ukimwangalia mtu kama Tanasha na Mobeto ni watu wanafanya muziki. Kwa wale wanataka sana kushika East Africa wagane mashabiki. Kama Simba anapovaa zile suti unaona ana brand anamwambia Hamisa ka tengeneza nini, lakini ukiangalia Hamisa sio fundi. Fundi wako mafundi fulani, unaelewa? Kwa anamtengeneza mtu. Kwa kila kitu kinatengenezeka. Kwa ni brand naona biashara sana.
Bwana, issue ya Mimi Mars kupostiwa na Platnumz kwenye page yake ya Instagram, nadhani kitu ambacho umekiona, na baada ya kuposti Platnumz aliandika ka ujumbe fulani hivi ambacho kama watu walistuka hivi. Yaani kama mtu fulani ambaye anaitaka nafasi fulani, kwa sababu kuna kaujumbe ambako alikaandika kama anakosea timing za kumpata Mimi Mars. Bro, unadhani Diamond alikuwa anatania pale au alikuwa yuko serious?
Sema mwana pale mimi nilivyocheki nikaona kama yuko serious, sema yule mtoto mkali. Kuna sehemu labda mwana alikuwa anamuendea afu kuna vitu vinaingiliana. Unaona? Kwa target akawa anashindwa. Kwa hiyo unakuta Mimazi mkali bro. Yaani sikufichi leo nakwambia mimi mwenyewe kwa ndoto yangu ile. Yani.
Bro, wewe bwana una tamaa wewe. Zuchu unataka, huku Mimi Mars unataka, au sio?
Hamna mzee, watoto wakali wale. Unajua watoto fulani hivi ukipoa nao. Unajua kama sisi watu tunamiliki mandinga, watakuwa na mtoto kama yule pembeni bro. Mtoto mkali. Ndio maana Simba akaona acha niseme ukweli. Kasha mkosa sasa hivi kwa sababu ana mambo mengine.
Kwa hiyo pale inaonekana labda Diamond alifight sana kumpata, lakini alikuwa akikosa nafasi, ndio maana akaamua sasa afunguke tu.
Lazima afunguke, kamkosa. Kamkosa ndio maana akaona da bwana niweke wazi bwana. Kwa
Sasa kwa kusema vile ndio inakuwa kama kamaliza kila kitu, ndio mtoto akishakuwa wake tayari.
haiwezekani mtoto akishaona sema unajua watoto nao tusiweke kama Mimazi bwana ana mahusiano gani sasa hivi? Ana mahusiano yule anaonekana yupo single. Kwa tu tuweke AB hapo Simba anaweza akawa naye yule. Sema kisirisiri sana. Maana yule sio brand fulani hivi. Ni dem fulani ambaye unapoa naye tu lakini sio unajua?
Nyimbo ambayo ilitoka hapa karibuni ya Alicia Keys na Platnumz. Bro, watu wengi wametolea maneno kama ni nyimbo fulani ambaye Platnumz kama kabaniwa hivi.
Ni kweli ni wale wenzetu wana vitu vyao, target zao wenzetu. Yule je ni yule ametoa albamu afu kamshirikisha Diamond. Ukiangalia soko la wenzetu na sisi tofauti. Diamond kuachiwa nafasi ndogo ni kweli kwa sisi tunataka aimbe, unajua Simba tena, lakini wao wana vitu vyao, wanaangalia kwamba Simba akipita hapa kidogo aachie nafasi ya mwenye nyimbo naye.
Kwa mimi naona ni sio nzuri, sio mbaya sana, kawaida tu iweke bro.
Lakini imekaa poa sababu ndio inakimbiza.
Imekaa poa, unaona inakimbiza trend. Alafu hata ukiangalia sio trend tu kwetu. Hata kule naona ni nyimbo namba 4 inasikilizwa. Nyimbo namba 4 inasikilizwa kwenye dunia, yani namba 4 kwenye album. Kwa ni nzuri, kwa vizuri. Yeah.
Wanasema utokaji wa Harmonize Wasafi ni kwa sababu ya kumpoteza Alikiba. Na watu sasa hivi kama hicho kitu wanakiona hivi kama Alikiba hatajwi sana kwenye media na mitandao mbalimbali. Unahisi hii kweli ni kitu ambacho kimetengenezwa Harmonize kwenda kumpoteza Kiba?
Harmonize kashampoteza sana Kiba. Kiba sasa hivi hayupo kwenye competition. Ndio maana unasikia Simba Harmonize, Simba Harmonize. Yaani alichokuja kufanya Harmonize kafanya kitu ambacho kikubwa kuliko alivyofanya Alikiba. Mimi naona tumweke sana Simba pembeni. Simba hayupo katika hii ligi, katika hii ligi letu. Simba ni mkubwa. Harmonize na Kiba. Kiba kashafunikwa bro, sikufichi. Harmonize anafanya vitu vikubwa, vizuri, vinapendwa. Sema kitu kimoja tu, Harmonize sasa hivi asifanye sana mziki wa vijembe. Aachie ngoma kama alizokuwa anaachia. Hebu sikiza nyimbo kama Harmonize ipo na Sarkodie zile. Una umizimisi zile, Harmonize kuna Burna Boy zile. Sasa hivi anafanya sana mambo ya mipasho, mziki hautaki hivyo bro. Fanya mziki mkali, push mziki wako. Mambo yataenda.
Wanasema kwamba kama Konde Boy na Diamond kama hajatoka kile kimagomvi, kama kuna business fulani ambayo imetengenezwa kama kwenda kumpoteza Kiba, na ndio maana hata alivyotoka alienda kuchukua wasanii wake wawili mradi apotee kabisa.
Wale kwa wale tu mimi ninavyoona sio biashara. Wale ujue ukiangalia kabisa ungekuwa biashara kuna vitu fulani vingine vinaenda vizuri, lakini wale mimi nahisi ule ugomvi ni wa kweli. Ugomvi ni wa kweli. Sio kama yani Kiba anapotezwa tu kwa sababu Harmonize anafanya vizuri. Lakini sio kama Diamond WCB amemtengeneza Harmonize imradi wampoteza. Harmonize mwenyewe anavyofanya ndio vinampoteza Kiba bro.
Bwana bro, tupige story nyingi sana.
Bro sana sana.
Tisha sana.
Tupo pamoja ndugu yangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na